Kilipelekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupelekwa kwenye Domatul Jandal, ni sehemu katika sehemu ndia za Makka, na kiongozi wa kikosi hiki ni Abdurrahman bin Auf. Kuna mazingatio makubwa sana katika kikosi chochote kuangaliwa yule kiongozi. Abdurrahman bin Auf ni mtu alikuwa kuna sauti katika Muhajirina. Abdurrahman bin Auf alikuwa ni mtu na nafasi na ni mtu very busy man kwa kufanya biashara, lakini hakuna biashara kubwa kama biashara ya pepo. Wala hakukalia nyuma kwa kuwa ni tajiri kwenye vita au kwenye majukumu, alikiwekwa mbele kuonesha kwamba kila mtu alikuwa ataka ile fursa. Abdurrahman bin Auf wa fi Shaaban arsala alayhi salatu wassalam, katika mwezi wa Shaabani mwaka wa 6 Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpeleka Abdurrahman bin Auf maa sabi miati mina sahaba, pamoja na masahaba 100 lighazwi Bani Kalb fi Domatil Jandal, kwenda kupambana na kabila la Banu Kalb fi Domatil Jandal. Waqad wasahum alayhi salatu wassalam qabla safari biqawlihi, Mtume aliwahusia kabla safari akawaambia, ighzu jami'an fi sabilillah, nyote piganeni kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Faqatilu man kafara billah, pambana nao, piganeni nao wale wenye kumkufurisha Mwenyezi Mungu. Wala taghullu, wala musikhini, musingie kwenye vita mukakhini, mkachukua mali ya watu mkafanya hivi. Wala taghdiru, wala musifanye uovu, musiondoke pale mkata jina baya, ndio taghdiru. Manake musiate, la tatruku alwafa, ndio maana ya taghdiru. Siku zote hakikisha umeweka jina lako vizuri. Wala tumathilu, wala msiwaue watu kwa njia ya kuwakatakata. Msishike watu mkawakatakata vipande na vinini. Fahadha ahdullahi, hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Naam, wala taktulu walidan, wala musiwaue watoto. Uislamu wahifadhi. Leo genocide iliyoko Gaza, waliouawa zaidi ni watoto kuliko watu wengine.
Waliouawa zaidi ni wanawake. Hii ndio tabia ya Mayahudi. Mtume ataka kutoka ile tarikhi iseme kwamba hakuna watoto waliouawa. Mtume alikiwa akiwaregesha watoto kwenye vita. Abdullah bin Umar anaregeshwa, na masahaba wangapi wameregeshwa kwenye vita. Mtume hataki kuspea watoto, na yeye akawaambia musiwaue watoto. Fahadha ahdullahi, hii ni ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu. Wasiratu nabiyihi, na ndio mwendo wa mtume wake, fikum. Thumma atahu liwa, kisha akawapa bendera ile, akawaambia fasaru ala barakatillah, anendeni kwa baraka ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu kina mipangilio. Wewe kwa Mungu mbele, awa prepare watu, lengo la vita, lengo la kupeleka Uislamu mbele. Ndio maana ya jihadi. Jihadi ni kuiweka kalimatullahi hiya al-ulya, kuweka jina la Mwenyezi Mungu mbele. Hata halu bidiyari al-adu, mpaka wakasikilia katika zile karibu na majumba ya adui. Basi fada'auhum ila lislami thalathatu ayyam, siku tatu wakawalingania kwa Uislamu. Hawakwenda papa kupigana tu. Wa fil yawmi rabi, siku ya nne, aslama raisul qaum, yule raisi wao akasilimu, Al-Asbagh bin Amr an-Nasrani. Huyu alitanassar, huyu ndo akaitwa An-Nasrani, Al-Asbagh bin Amr. Wa aslama ma'ahu jami'u min qaumi, ikiwa kiongozi atasilimu basi na watu wake, kama Habasha. Habasha alisilimu Najashi, wakasilimu watu wote wakasilimu. Yule kiongozi huathir. Hapa kulikuwa na kiongozi akitukua kirungu, watu wote wakahutukua virungu, kila chairman wa KANU atukua kirungu, ataka kuwa kama yule rais.
Yeye alikuwa yuko mwisho.
Ngine ni mwisho balaa. Wabakia akharuna, wakabakia wengine radhina biitai jizya, wakawa wako tayari kutoa jizya, kutoa tax. Fatazawaja Abdurrahman, Abdurrahman akamuoa bintu raisi, binti ya raisi wao yule ali Al-Asbagh bin Amr. Sasa hii ikaonesha namna gani Uislamu wataka zile intermarriage kwa sababu ya kuwavuta watu. Usifanye intermarriage ukavutwa wewe, fanya intermarriage. Yuko mmoja mtoto alikwenda Europe, na yeye atoka pande za West Africa, hajui wazee wake, unajua watu waliokosa identity. Kuna kitu kiovu wazungu walichokifanya kama zile transatlantic slave trade, walikiwatukua watu kutoka Cameroon, Na watu kutoka Ghana na watu kutoka Nigeria, Niger, wakatanganya pamoja, wakawa hawajuani. Wakifika Amerika hawajujui wao nani, hajui watoka wapi. Kisha wakawaambia nyinyi ni Negroes. Amerika kila mtu na kabila, isipokuwa Afrika kule wana kabila waitwa Negroes, you remain black. Basi yule mtoto aliinukia kwenye Uislamu akawa pengine yuko London kule na hana mnino, akamuoa mtoto wa Kijamaika, hasa ataka kumtia kwenye Uislamu. Yule mtoto hataki atu mtoto wa kike. Ikaenda msikitini kule, amwambia shekhe, bana, mimi huyu mnino, ampa vitabu kuonesha Uislamu dini ya haki nini nini nini. Hakubali kabisa yule. Shazaa naye watoto, na kule si rahisi kumwata mke. Ikawa akaenda akatafuta shekhe mwingine, shekhe wa kikweli, sio shekhe yule wa kutukua Bukhari za kizungu akawa naye akawa shekhe. Akipambana na shekhe mtu mzima hodari, akamwambia, sikiliza, wewe achana naye, usishindane naye kabisa. Kitu fanya wewe, ukitoka ukirudi nyumbani, mtukulie zawadi, mnunulie zawadi, wanunulie watoto zawadi. Ukifika haga, usiwe na argument aina yoyote. Kisha siku nyingine toka na watoto na yeye, you go out with her. Bas, akaendelea siku mbili tatu, yule mwanamke akaona mambo yamebadilika, huyu bwana amebadilika. Baada ya wiki ameinuka usiku kiamu leli, mara na mwanamke naye amesimama naye hata kuswali. Ambia, what are you doing? Nikamwambia, mimi naona hii dini yako ndio dini ya sawa, na naona kwamba it has changed you and I need to change myself. Ni nini akhlaki za kimtume? Alimfundisha namna ya mtume alivyokuwa akiweko nyumbani kwake. Hakuna konde wala hakuna kutukanwa, ni kuosha vyombo, ni kufanya hivi, ni kuamiliana naye, mpaka akaona raha ule mwanamke, akaona kweli, kaambia this is Mtume Muhammad ndo alivyokuwa akifanya hivi, ndo amesema bora wenu ni bora yule kwa yule mke wake. I've not done anything for you. Ile akhlaki zikambadilisha. Na Mtume alioa Jauria, wale wote jamaa zake wakasilimu kwa sababu yake yeye, wakamuona yule mtoto wao amebadilika. Na Abdurrahman bin Auf akaenda akamuoa yule ili kutaka kuutia Uislamu ndani ya majumba, kama amarahu bidhalika alayhi salatu wassalam, kama alivyomuamrisha Mtume. Wa hadhihi aqrabu wasita, na huu ndio wasita, ndio ndia litamkini silatul wudi, kumakinisha ile mapenzi baina al-umara. Yeye ni amiri kwa upande wake, na yule Al-Asbagh bin Amri ni amiri kwa upande wake, akaenda akamuoa binti yake, ikawa ameshaingia katika.
Bihaithu yahumu kulla ma yahumu al-akhar, kwa namna itakuwa ni atafanya hamu kuyatukulia mambo ya watu wake, kila mtu atachangia. Sasa tuingia kwenye saria ya Ali bin Abi Talib mwingine ambaye kwamba Mtume alisema ana madinatul ilm wa aliyun babuha, mimi ndio mji wa elimu. Ukitaka kuingia kwenye elimu mpaka upite kwa Ali. Ali alicheza dori kubwa sana katika tarikhi ya Mtume ya kutia Uislamu. Sayyidina Ali alikuwa mbele kabisa, na lazima iwe hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu asema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti, ni wao Sayyidina wa ala rasim Sayyidina Ali ndio dini iko kwao. Mtume akimweka mbele kwenye kila kitu. Wa fi Sha'ban arsala alayhi salatu wassalam Ali bin Abi Talib fi mi'atin li ghazwi Bani Sa'd bin Bakr bifadak. Shaabani alipelekwa Sayyidina Ali bin Abi Talib na watu 100 kwenda kupambana na hawa Banu Saad bin Bakr katika mahali paitwa Fadak. Liannahu, sababu yake Mtume alisikia annahum yajmauna aljuyush, hawa jamaa wakusanyana limusaadati Yahudi Khaybar, kuwasaidia Mayahudi wa Khaybar. Mtume kusikia kwamba watu wajiorganize wakusanyana kwenda Khaybar, kwenda kupambana Mayahudi. Mayahudi watafuta watu, kwa sababu Mayahudi siku zote hawawezi kupigana peke yao. La yuqatilunakum jami'an illa fi qura muhassanatin au min wara'i judur. Mwenyezi Mungu asema la yuqatilunakum, hawezi kupigana na nyinyi ya Mayahudi mpaka wawe chini ya mangome wajifite, au wawe na watu wamewasaidia. Na walitaka Ausi na Khazraji wawasaidie, Ausi na Khazraji wamewakata. Mtume akisema kitu watu wote waamini, wakubali. Wameata tembo, wameata biashara ya tembo, takuwa wakata biashara za tende, wakawakata Banu Nadhiri, wakawatoa Banu Nadhiri ndani ya Madina, wakakimbia Khaybar, wakawatoa Banu Qainuqa, kwa sababu Mtume tu asema la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiwafanye Mayahudi na Manaswara kuwa ndio protectors wenu. Mayahudi wakawa wako peke yao sasa, wakakimbilia huko Khaybar. Ukatoka kikosi, Mtume akasikia kumetoka watu kwenda kuwaunga Mayahudi. Basi pale pale Mtume alitoa jeshi kwenda kupambana nao. Leo sisi hatuwezi kupigana na Yahudi. Imetoka dola ndogo Irani, Imepambana na Yahudi katika tarikhi ya Mayahudi, hawajapigwa maisha yao, wamepigwa mara hii. Na lau kama Waislamu wote wako pamoja leo, hakuna katika tarikhi ingeondoa, ingekuwa hakuna nchi yaitwa Yahudi lau kama wangekuwa kitu kimoja. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Wewe waona hawa Waislamu wamoja waswali pamoja nino wa, lakini si wamoja, kila mmoja ana bosi wake. Mtume alipojaribu kitu muhimu alifanya, aliwaeka watu wawe kitu kimoja. Kwanza aliwafanya Ausi na Khazraji wawe kitu kimoja. Watu walikipigana siku zote miaka 40 wapigana Ausi na Khazraji, wakawa kitu kimoja, mapenzi walionayo baina wao kwa wao. Walikuwa hawaswali mahali pamoja. Uislamu umeingia, Ausi waswali pao msikiti wao na Khazraji waswali msikiti wao, kisha wakawa kitu kimoja. Mwenyezi Mungu akambia, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh kuntum a'daan, nyinyi mlipokuwa ni maadui mwapigana. Faalafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akazishika nyoyo zote akaiweka pamoja. Faasbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkapambauka nyinyi ni ndugu, mkamwatilia mbali Myahudi. Basi Mtume aliposikia kwamba hawa yajmauna aljuyush limusaadati Yahudi Khaybar, kuwasaidia hawa Mayahudi wa Khaybar ala harbi almuslimina, kuwapiga Waislamu mukabila tamar, kwa sababu ya tende tu mazao, yutunahu min tamari Khaybar, kwamba watapewa tende za Khaybar. Wajua utolewa kitu hivi papo ukaona raha wewe ukishike. Hawa wetu hata hawapewi chochote, watoa wao. Saudi haitaki chochote kwa Mwamerika, haitaki chochote kwa Mwamerika, bali Mwamerika ndo amtegemea. Lakini ile istimari ishaingia. Wajua Mwamerika alifanya kitu kimoja kutoka Eisenhower, aliwatukua na wakawa watoto wote wa kifalume wapelekwe Amerika kusoma. Wote hawa wajukuu wa Fahdi nani wote enda Amerika kusoma. Ukisha kusoma kwao kule kupigwa sindano shekhe, ukawa wewe fikra ni zile zile, usimuone uvaa kutra ukamuona uvaa joho, lakini akili za Kiamerika. Fasarat saria, ikaondoka ile saria ikaondoka. Wa bainahum sairuna, walipokuwa wao wendao, iltakau bijasusi liladui, wakapambana na jasusi wa adui. Sasa wale majasusi ni watu ambao kwamba ni lazima mupate majasusi waweze kutoa kukuwapa ile habari.
Leo Muamerika ana tungu ya majasusi ndani ya Irani, ndo akawaweza kuwaua viongozi. Na Mairani wako tele na majasusi wao Amerika na Israeli. Lazima iwe namna hiyo. Information is vital katika kivita. Huwezi kushinda vita bila information. Sayyidina Ali alipotoka pale, iltaqau bijasusi liladui, walipambana na jasusi wa yule adui. Waqad kanu qad arsalu ila Khaybar, walikuwa wamempeleka Khaybar. Liyaquda almuahada ma yahudia, ili wafunge muahad pamoja na Mayahudi. Basi fatalabu minhu, wakataka kutoka kwa yule jasusi, an yadullahum ala alqaum wa huwa aminun, wewe tuoneshe hawa wako wapi, wa huwa aminun, na wewe utakuwa utapata amani. Fadallahum ala mawdhihim, akawaonesha wako wapi wale watu. Na Mtumi Saidina Ali aliyaona haya wakati wa Badri, nyuma huko walipofika karibu na Badri, Mtume alimtoa Saidina Ali na Saad bin Abi Waqas na baadhi ya masahaba kwenda kuangalia. Wakaenda wakampata mtu katika mtu wa pale, wakamleta pale. Walipomleta pale kwa Mtume, Mtume amuuliza kuna habari gani hapa? Akamwambia nyinyi ni nani? Akamwambia nitakwambia, lakini kwanza naambia habari iliyoko. Ambia habari iliyoko kwamba Makureishi waja wako karibu na Badri, na nasikia na Muhammad ametoka Madina, yuko karibu na Badri, kutapambanwa vita hapa. Hiyo ndio habari iliyoko hapa kwenye jangwa. Akamwambia na nyinyi ni nani? Akamwambia nahnu min ma'in. Akamdanganya, akatumia tauria na akaelekeza kilode pande, manake pande za Iraq kuna yule Euphrates na Tigris, ile mito. Akamwambia na sisi tutoka watu wa mtoni. Yule akaondoka. Wakatuma mtu mwingine, wakaenda wakamshika, wakashika watoto wawili ambao walikuwa kwenye jeshi haswa la Makoreshi. Wale waulizwa, wakamshika wale, wakasema sisi bwana tuko hapa tumepita na twafanya kazi kwenye jangwa. Hawakusema kwamba ni watoto wa Makoreshi. Wakampiga, wakaona hawa ni maadui, wakamshika wakamleta kwa Mtume, wakamwata. Mtume alikuwa yuwaswali, akimaliza akaombea Saidina Ali, nyinyi mmefanya makosa, huyu alipoambia kweli nyinyi mkamfungua, alipoambia urongo mkamwata. Akiletwa pale akamwambia hebu semeni kweli. Mtume anambia semeni kweli, ni nani? Akamwambia sisi tutoka kwenye tumeliona jeshi la Makureishi. Wako vipi?
Asema watu wengi, hatuwezi kusema ni wangapi, huwezi kuhesabu, lakini siku moja hula ngamia 10. Mtume akafanyia hesabu akaona ni watu 1000 wa shei. Akamwambia nani na nani? Akasema ni fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Sasa hapa hii inaonyesha kabla ya vita nyinyi lazima mjue nguvu za wale. Si mupigana vita hamujui nguvu za wale, hawajui, mjui silaha zao za kuko vipi. Saddam al-Iraq alideclare vita akasema this is the mother of the battle. Mother of the battle, silaha zote za Mfaransa zimetengenezwa na Mfaransa, kisha sema mother of the battle. Mfaransa akaa na Mwamerika akatoa mepu yote ya Iraki. Siku moja ukapigwa the whole of Iraq ikawa blackout, kapigwa siku moja tu 24 hours akamalizwa. Mungu asema waidu lahum mastata'tum min quwwatin, jiandalieni muwe na zitu zenu, silaha zenu. Ukitaka silaha zao kisha mupigane kwa wao. Wewe kwa silaha zenu mkawarushia mawe wala hawawezi nini, kwa sababu si silaha zao, hawana hata namna kujikinga kwa mawe. Lakini wenda tukua majeti yale ambayo kwamba moto yatoka Amerika kisha takupigana na Muamerika namna gani? Wale katika kitu ambacho kimewafanya Mairani waogopewe ni kwa sababu wametukua zile silaha wakazimodify, wakawa haziwezi antimizazi haziwezi nino, wakawa wagota tu, ikipiga antimizazi za rusha tu, hakuna kitu. Wakanu kad arsalu ila Khaybar fastaka minhu almuslimuna ni'ama alqawm, ikawa sasa wakenda wakawavamia, wakatukua wanyama wao wakakimbia, wahabaruat wakafahadharu qaumahum, wakawahadharisha watu wao, fadakhalahum ruba, wakaingiwa na kicho, watafaraku. Hakuna kitu kibaya kama kicho. Faraja almuslimuna, Waislamu wakarudi, wamahum 500 ba'irin wa 1000 shat. Waradda Allahu kaida almushrikina, Mwenyezi Mungu akarudi zile zitimbi za wale mushrikina kwenda kutaka kujiunga na Mayahudi. Falam yamidu alyahuda bishay, hawakuwasaidia kwa kitu. Mayahudi hawezi kumsaidia mtu kwa kitu. Kutila Abi Rafi. Hii ni hikaya ndefu ya kuuawa huyu. Mtume aliona Mayahudi sisi tumshamaliza hizi saria zote zimewamaliza Makoreshi. Sasa Mayahudi, sasa saria iliyobakia ni Mayahudi na kuidentify Mayahudi, wewe identify mmoja wawili tu, watangiwa na kichwa, wataondoka, atakimbia. Sasa wa kwanza ni huyu alipouawa Abi Rafi. Tutaeleza inshallah wiki ijayo. Wallahu wa rasuluhu alam.
إله الورى سهل على كل من قرأ تصانيف حداد العلا فيما تعسر، وجدد له في كل وقت كرامة ورزقا حلالا واسعا وميسرا، وهب لي خيرا فيما يجتهد ما تعثر. Leo tuko kwa Maulana Al-Haddadi.